Kutumikia, kwenda dunia nzima kutangaza neno
Na kazi ni kupakana mafuta. Wahubiri wanapenda kupakana mafuta sana. Huyu ni nani? Huyu ni tajiri mwanadamu, ili upate kumugeukia na umtambue yuko mlangoni. Kondoo za Mungu zinaangamia kwa sababu ya vituko vya wahubiri.
ili nao wakujue, uwafungue kama ulivyomfungua Sauli njiani. Aliona nuru yako Bwana, akapata wokovu.
Luka 9:57. Walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja alimwambia Yesu, nitakufuata kokote utakako kwenda. Yesu akasema, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzika. Napenda sana na usukuma mno kuzungumza sana juu ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu kila mmoja aliyepo ulimwenguni siku ya leo akiulizwa atasema hataki kwenda Jehanamu, anataka kwenda kwa ufalme wa Mungu. Usukumwa kuyatamka ya ufalme huo wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tokea awali Bwana aliponituma aliniamuru mambo haya, akaniambia ninakutuma kwa ujumbe na maneno kuhusiana na siku za mwisho. Kwa hivyo si mara nyingi nitakuhubiria ujumbe wa kukuambia utajenga ghorofa au utaendesha Prado, lakini nitakwambia ya ufalme wa Baba yangu aliye juu mbinguni, kwa sababu siku inakuja magorofa yataisha, maprado hayatatembea barabarani tena. Bila ya msaada wake Roho Mtakatifu, hata ufanyeje, Biblia utaisoma kama novel. Ukiokoka na ukimkubali Yesu, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu, maana kwa kuwepo Roho Mtakatifu ndani yako, unaye msaidizi wa kipekee atakusaidia katika tamanio yako yote ya kuhakikisha umeingia mbinguni. Haleluya! Maneno ya Yesu yanasema nini? Walikuwa safarini siku moja, akatokea mtu mmoja njiani, wakakutana na Yesu. Yamkini akaangalia Yesu yale anayoyafanya, akatamani kumfuata. Mwambia, Bwana Yesu, nitakufuata kokote uendako. Ili ni fumbo ambalo Yesu alimjibu yule mtu, akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu ana pa kulaza kichwa chake. Hii yote ni mafumbo, maana sijui wewe umeelewa nini pale. Yamkini una ufunuo wako, well and good, kama ufunuo utaweza kukusaidia ulionao, lakini pamoja na hayo ningekusihi unisikilize kwa ajili ya Bwana mchana wa leo. Maneno ya Bwana Yesu kwa watu hawa watatu yamejaa mafumbo, na yamkini kila mmoja alipojibiwa hakuna mmoja umesikia amerudishia Yesu neno. Kwa sababu gani? Amekwisha gonga ukuta na ananyamaza na hajui afanyeje. Na wewe hapa unaweza kugonga ukuta na ushindwe uanze wapi, isipokuwa ukaanze siasa za kusaliti Yesu. Hakuna ingine, kwa sababu umegonga huku. Nimekwambia ni mafumbo. Lazima tujue mbweha ni nani na tujue huyu ndege naye ni nani. Haya mapango ni nini? Hivi viota navyo ni nini? Mbweha hawa Yesu alikuwa anazungumzia ni mapepo na mashetani, wanayo mashimo ya Kuingia na kujificha. Kikiwaka moto wanajua kule wanakimbilia. Ndege hawa ni kina nani? Ndege ni mwanadamu, ndiye anayefananishwa na ndege. Kila mmoja akitoka hapa ataenda kuingia kwa kiota chake akule sima na kumbu. Ni kweli urongo? Kwa hivyo tukifumukana hapa unapo pa kukimbilia wewe. Lakini Yesu, ulisikia alijenga nyumba wewe? Yesu alikuwa mtu wa kuzunguka nchi na nchi, avuke bahari na nyingine. Sasa alikuwa anamaanisha nini kumwambia huyu mtu hivyo? Wakati mwanadamu imefika kimepasuka, anajua kwa kukimbilia ni wapi. Lakini Yesu hata kipasuke hana mahali pa kwenda kujificha. Naye atafuta mtu kama huyo ili amjaze roho wake. Asitafute tafute ni wapi anaenda kujituliza, lakini ahangaike nchi na nchi akitangaza habari njema za ufalme wa mbinguni, akingoja siku zake zikatike, hiyo ikwishe na aende zake. Namba 2, akaambiwa na Yesu nifuate. Akamwambia, niruhusu kwanza nikazike baba yangu. Ni nini hii? Wakati Yesu anamtafuta mwanadamu ili apate kumpatia nafasi katika ufalme wa baba yake, mwanadamu anaonekana kuwa na sababu nyingi za kukataa kufuata Yesu, na anazo akitaka kwanza aende akamalize yale yake, ndiyo sasa afuate ya wokovu. Nataka nikwambie ya kwamba wakati Yesu amekuita ni hapo na hapo ufuate Yesu uingie mbinguni, ukatae akuache uangamie. Wafu ni akina nani? Wafu ni mambo ambayo mwanadamu anajishughulisha nayo ambayo hayawezi kumpatia uzima. Umeokoka lakini bado unataka kufuata mila za kweli. Yesu anakuita, unamwambia ngoja kwanza nikachinjiwe mbuzi nifungwe gozi, alafu ndio nitakuja. Hamutaenda na Yesu. Yesu anakwambia nifuate, acha hayo yako. Unamwambia ngoja kwanza nikamalizane na kaindi, maana jana nilikula chips na chicken yake, tumalizane kwanza. Yesu anakuita umtumikie, unamwambia ati mimi siwezi kuokoka, siwezi kumfuata Yesu, siwezi kumkubali Yesu mpaka nioe. Huyo bibi ukimuoa ndiye atakupeleka mbinguni. Wengine Yesu anawaita waokoe, lakini wanamwambia Yesu, mimi siwezi kuendelea na kuokoka ama siwezi kukufuata Yesu. Kama huyu mume wangu hata acha ulevi na mimi siokoki, atakufa nao na wewe utakufa nao, na Yesu atabaki kuwa Yesu. Wacha kujali mama ya kwamba mzee atateta kule, mwache atete apasuke, lakini songa mbele na Yesu, songa mbele na Yesu, songa mbele wewe. Wengine hawawezi kuvumilia kukaa kanisani mpaka ibada iishe, kwa sababu mzee anauliza sima ya saa 6. Sima ni nini na Yesu ni nani? Mwambie shetani, imefika mwisho, mimi na Yesu. Oh. Amen. Si wakati wa kubabaika tena. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kupumzika. Yesu anatafuta mtu aliye tayari kukosa kupumzika. Kama ni kumtolea, ni kumtolea daily basis. Kama ni kumuishia, ni kumuishia daily basis, bila kupumzika, kukata jasho kwa sababu ya Yesu. Yesu anakuachia mashaka kwa sababu unataka kujishughulikia.
Mara kwa Yesu, mara haya huku kunako kuteketea huko. Haya, haya, tuendelee, tuendelee. Haya, haya, kule, kule, kule. Havitakuwa. Hatuwezi kuendelea kumuinua Mungu na kumtumikia Mungu kama anavyopenda, kwa sababu ndani zetu hakujafanyika uamuzi wa kweli. Uamuzi ulio ndani ya wanadamu wengi ni nusu nusu, umejaa masababu mengi ya kuto kumfuata Yesu. Ndio maana mtu akiambiwa tolea Yesu, tolea Mungu 1000, anaona atafilisika kwa hiyo 1000 kutoa. Nitolee, anasema ngoja nikalipe school fees. Umekuwa sawa na yule. Sawa, utalipa school fees, lakini walipa school fees bila Mungu. Lakini wakati leo Yesu anakuita, anakuambia mkubali uokoke na uache njia mbaya, wewe unasema sijui shangazi zangu wanataka kuninyang'anya shamba, ngoja kwanza nikimbizane na wao. Nimeelekezwa kuna mganga kule, nikimalizana na ya shamba ndio nitaokoka. Umeumia. Ndio yule mtu wa mwisho anataka kwanza akaage jamaa zake. Ndio maana Yesu akamwambia yule mtu, mwana wa Adamu hana mahali pa kupumzika, yuko mbio mchana na usiku, na hata leo halali, day and night. Ulisikia Yesu amelala wapi? Isipokuwa pale kwenye mashua. Hivi yuko mbinguni unafikiri analala yeye? Yuko mbio mchana na usiku, kwa sababu watoto wake wanamuita kila kona. Na akiwa mbinguni lazima atushughulikie sisi. Alitoka mbinguni akatufuata hapa, atuite tuingie tena mbinguni tuwe na uhusiano na Mungu. Lazima atushughulikie. Yeye ndiye ametukusanya hapa. Mimi sijakusanya mtu hapa. We nilikuita hapa. Yeye ndiye ametuleta wapi? Na ikiwa anasema tujenge hii, lazima atupatie pesa tujenge. Na nakwambia ni lazima ataleta pesa. Lakini uchunge usile zake. Maana ukila zake utalia wewe. Umekuja ni mgonjwa wewe, utapona hapa leo. Maana Yesu lazima akuponye. Na nitamwambia hii Yesu, hata kama huyu ni mwenye dhambi vipi, leo lazima umuponye huyu. Na dhambi zake usiangalie, ponya. Alafu mwachie hayo mashaka mwenyewe huko mbele sasa.
Duniani sisi sote ni wasafiri, safari yetu imejaa misukosuko, lakini Mungu wewe ndiwe tumaini langu, milima mabonde, Mungu wangu utanipigania.
Haya, kwenda waambieni bye bye. Bye bye. Bye bye. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Katika kuanzia sasa na msirudi maishani mwake tena. Leo ni
Ya miguu yangu ya niuma na kichwa cha niuma, na chini ya hii miguu kwa nyayo nasikia kuumwa. Lakini tangu juzi mwike injili hapa nimekaa sina imani ya kuja na sina yani ile ya kuja kusema kuna injili niende kwa injili. Ikawa hiyo injili kuja injilini sina, lakini kwa siku ya leo nikasema ngoja niende kwa injili. Lakini nimekuja na mtoto wangu ambaye hasikii vizuri, lakini nimekuja nikaambiwa mimi tayari nikaangukiwa na pepo, lakini saa hii ninashukuru.
Unasikiaje sasa miguu?
Saa hii nasikia miguu imepoa na vile vyote nilikuwa nasikia nimepoa. Hakuna neno tena kwa mwili wangu.
Mimi nilionyeshwa siku moja ndugu yangu amekufa, ndio nikakataa wito wa Mungu kabisa. Nikamwambia Mungu, basi kama kipawa ni hiki, afadhali ukitoe tu, mimi sikitaki.
Na akafa.
Na akafa, akagongwa na mti na akafa. Nikamwambia Mungu, kama kipawa ndio hiki, mimi sikitaki kabisa, toka kipawa. Na nikaanguka huko.
Ndio ukapagawa na mapepo sasa.
Mimi sijui.
Wewe hujui? Hujui umefikaje hapa? Kwani ulikuwa wapi toka mwanzo?
Ha?
Ulikuwa wapi tokea mwanzo?
Nilikuwa kule.
Na hujui umefikaje hapa? Hujui? Sasa uko tayari kumfanyia kazi?
Kuamuru katika jina la Yesu, mtoke na umwache roho mchafu, pepo majini, tunang'oa, tunayang'oa, twawang'oa katika jina la Yesu. Uvimbe wote sasa naamuru utoweke, naamuru utoweke, naamuru utokomee katika jina la Yesu. Mashetani uliokalia hiyo koo, iliyosababisha vidonda, sasa nawaamuru mtoke. Nasema mtoke, naamuru toka, toka katika jina la Yesu. Na kuanzia jioni ya leo nimeamuru kwa mara moja uzima wa Yesu upenye katika viungo na mishipa na nyama na damu yake kuanzia sasa na mifupa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa na nguvu zako zimeshindwa, na roho wa kifo nimekusimamisha kwa mamlaka ya Yesu. Na tangu sasa nimeamuru uzima kwa jina la Yesu apokee kuanzia jioni ya leo, na makusudi ya shetani yashindwe. Baba, navunja vunja kila ngome zote za kutoka mapangoni, za kutoka misikitini, za kutoka mashimoni, za kutoka baharini, hizo ngome za mashetani, hizo ngome za wachawi, hizo ngome za mkuu wa anga, sasa ndani yake tunazing'oa, tung'oa, tunang'oa, tunazing'oa, tunazing'oa katika nimeamuru roho mchafu, roho wa pepo, roho wa uchawi na uganga, sasa tunakung'oa, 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 tunang'oa katika ushindi kuanzia jioni ya leo. Na hivi sasa nimetamka neno moja, uzima na kufunguka kwa jina la Yesu juu ya maisha yake. Na tangu sasa roho yake muiachilie, nafsi yake muiachilie, maisha yake muiachilie, uhai wake muachilie, na mtauachilia kwa mamlaka na kwa nguvu katika tunawang'oa, tunawang'oa. Ingia huko kuzimu, ingia, ingia na mateso, ingia na mateso, ingia na ukiteseka. Nimesema uingie kuzimu, ingia kuzimu na mateso na vituko vyako vyote. Teseka, teseka kuzimu, ingia kuzimu. Nimesema kuzimu, nimesema kuzimu, iko kwenye makao yako. Ingia, ingia, ingia kuzimu kwa jina la Yesu. Sasa tunakung'oa, tunakung'oa, unaama ukienda. Nimesema unaenda, unaenda leo, unaenda sasa, unaenda na vituko vyako. Fanya vituko vyako mwisho, ya mwisho, ya mwisho ukienda. Ndio, fanya yote, yote vile mlikuwa mnafanya, vile mlikuwa mnafanya, fanya umalize, fanya umalize, fanya yote, fanya yote, yote, yote utafanya leo umalize, fanya yote, fanya yote, fanya yote. Leo umekamatwa, leo umeshikwa, hangaika, teseka, teseka chini, teseka chini, teseka, teseka na uache. Haya, upesi, kuzimu ndiko kwenye makao yenu. Ingia huko, ingia, ingia haraka. Nimesema kuzimu, kuzimu, unaenda huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na sasa hivi tunakung'oa kwa nguvu kwa jina la Yesu, tunakung'oa kwa nguvu. Sasa tunang'oa, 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 tunang'oa. Anaenda, tunang'oa, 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 tunang'oa katika Sarena, nimesema sarenda, sarenda, kazi yako imekwisha, kazi yako imekwisha, sarenda, sarenda na kwa jina la Yesu. Vituko ya mwisho kuanzia sasa, tena uage na uage, fanya yote ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, maana leo ni mwisho. Leo umefika mwisho, leo una mamlaka, leo umefika mwisho, umefika mwisho. Fanya vituko yote umalize, yote, yote.
Mlikuwa mmenisamehe? Mlikuwa mmenisamehe kweli?
Waliokusamehe wala wanajua wanafanya nini.
Hai.
Wewe leo ni mateka na mamlaka yako na nguvu zako ni mateka kwa jina la Yesu. Nimesema sarenda, hauna mamlaka, sarenda.
Ningekuwa hivi.
Maana ndivyo mnavyokaa msikitini,
Ndio maana kiatu yake ilibaki hivi.
ndivyo mnavyokaa msikitini, ndivyo mnavyokaa msikitini, lakini leo ni mateka. Sasa tunakung'oa na ngome zako tunazing'oa, tunang'oa, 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 tunang'oa katika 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 kwa jina la Yesu. Surrender now, surrender now, surrender now. Nimesema surrender, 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 haraka, haraka, surrender. Na wewe kuzimu, ingia huko, ingia huko, ingia huko, ingia huko kwa amri na mamlaka. Ndio tokomea. Aga, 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 aga. Nimesema uage. Aga, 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 aga. Kwenda, kwenda na uachilie kabisa na utoke maishani mwake. Kuanzia leo ngome zako tumevunja na uweza wako tumeubomoa katika jina la Yesu. Hauna uwezo tena wala mamlaka. Tangu sasa Baba, tunamtakasa, tunamuosha kwa damu ya Yesu, tunamweka huru, tunamweka damu ya Yesu, tunamtakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi yako imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Saa ya kuondoka imefika kwa jina la Yesu. Kwa heri ya mwisho, kwa heri ya mwisho, nimesema kwa heri ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Mpango wako umefika mwisho, hauna nguvu, hauna mamlaka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, surrender, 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 surrender. Na mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru kabisa, huru kabisa, huru, na afunguke tangu sasa, na mipango yenu yote imefika mwisho. Yes, tunavunja, tunazizima na mpango wenu wote umeshindwa, na mipango yenu imeshindwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uhuru tunamweka huru na tunamfungua in Jesus, in Jesus name, in Jesus name.
Mimi nimesamehe kwa jina la Yesu.
Ni nani wewe? Ni nani wewe?
Huyu ni shetani yule mliokuwa mnasema mimi na nyambo nyambo.
Shetani, umetoka wapi?
Na nyambo nyambo nitasema, lakini sasa nitachoma sasa.
Umetoka wapi? Sasa utachoma. Sema, umetoka wapi wewe shetani?
Sasa muko tayari kuweka makaa kwa moto?
Ndio.
Niko tayari kuchoma.
Uko tayari kuchomeka?
Utanisaidia?
Uko tayari kuchomeka?
Niko tayari kuchoma.
Kuchomeka.
Kuchoma wote kwa sababu hamkunisamehe.
Uchome nani? Uchome nani?
Nichome, nichome, nichome ule uchafu.
Uko wapi?
Uchafu chafu kwa kila mahali.
Sisi tunasema tunakuchoma wewe shetani kwa jina la Yesu.
Oh, nataka kuona ufunuo ama kuanza mwanzo.
Tunataka kuchoma wewe shetani.
Kunichoma mimi.
Umetoka wapi maishani mwako?
Mimi nimetoka hapa hapa Kilifi, Kilifi Jaribuni, niko tu hapa.
Na ndani ya maisha ya huyu unafanya nini?
Sijui kama wameniweka nifanye nini, lakini kwa sababu ya mateso nimeona afadhali nianze mwanzo, na mwanzo wangu nitasafisha ule uchafu wangu, tuanze mwanzo.
Haya, safisha utoke.
Hata kama haya
Anza kusafisha kwanza. Safisha uchafu wako utoke nao. Maana leo utaenda, shetani utaenda. Chukua uchafu wako, safisha. Safisha mwili wako, safisha uchafu wako. Ndio, safisha wote. Wote. Safisha. Safisha hiyo uchafu. Hiyo uchafu safisha. Na uharakishe kusafisha. Maana yeye huyo hayuko mikononi mwako tena. Yesu ameweka mikononi mwake. Safisha uchafu wako. Ndio, fanya hivyo. Fanya hivyo upesi. Fanya hivyo. Chukua uchafu wote. Jibandike mizigo yako yote shetani. Jibandike yote. Maana safari yako imefika.
Imefika. Safari yako imefika. Leo imefika. Ya mwisho. Na uwake na uende na uachilie huyu mama awe huru. Tangu sasa. Chukua, chukua mizigo, chukua mizigo yote. Yote, nimesema mizigo yote. Chukua, chukua. Chukua. Chukua mizigo yako yote. Yote. Maana kazi yako imeisha. Na mahali ulikuwa umeweka mizigo, toa, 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 toa hiyo, toa, toa hiyo mizigo. Toa hiyo takataka, toa. Toa uchafu wote, toa. Nimesema utoe haraka. Upesi, toa. Toa. Toa, toa. Ndio. Namna hii. Toa. Toa yote hata ile kwa tumbo, toa. Toa. Toa kabisa. Toa kabisa na uende. Kwenda. Kwenda kabisa. Na usimrudie tena. Kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio itaniua sasa.
Kwa jina la Yesu. Hiyo kama itakuua, tunataka kuona ukifa taa zaidi. Maana wewe shetani lazima uangamie kwa jina la Yesu. Upesi. Nimesema upesi. Chukua kile umeweka kwa tumbo yako. Toa.
Sasa
Toa. Na hatuna wakati wa kuharibu na wewe. Umemtesa siku nyingi, umemhangaisha. Leo mwisho wako umefika. Umefika mwisho wako. Toa, toa yote. Hata zile umeweka kwa mwili wako. Toa. Nimesema utoe. Utoe haraka.
nitaomba msamaha
Hatutaki msamaha wako.
kwa sababu inaonekana hakuna msamaha.
Hatuwezi kukusamehe shetani. Maana ni nani aliyekuambia uje hapa? Nani aliyekuambia ukae ndani yako?
Nimekuja kwa sababu kuna watu walikuwa wananiambia mimi nanuka, ndio maana nimeona afadhali nije nisafishe huko kunuka.
Hawa watu wametoka wapi?
Wametoka hapa hapa kanisani tu, wananiona vile mimi niko, wanasema huyu amejua vile Yesu. Nimeambiwa tayari mimi nimejua, sijui kwenye kumbu ni wapi. Kwa hivyo vile nimesema hakuna lolote litakuwa hapa mpaka hao wakubali, ndio niwe nitafanya.
Wakubali nini? Wakubali nini? Upuzi wako. Wakubali upuzi wako.
Sasa itabidi niombe ama mniombee sana kwa sauti, kwa sababu nimeshindwa hapa. Na wapo walikuwa wanaona nitafanya hivyo, lakini sijaweza,
Chukua mizigo yako basi.
sijafika huko.
Haya, toa, toa vituko vyako.
Hapa nitaenda.
Maana sasa unaenda. Sasa utaenda. Hapa ameshindwa kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa. Vile vitego mlikuwa mmetega nimezisafisha kwa damu ya Yesu.
In Jesus name.
Kwa hivyo mkasamehewe pia nanyi.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi yako imekwisha.
Amen.
Tunamweka huru na tunamfungua.
Amen.
In Jesus name. Pokea uzima kwa Yesu. Damu. Sema damu.
Baba, umeyajua juu ya kila mmoja, na wanao Baba yangu wamevunjika na wakaona wajinyenyekeshe mbele zako mchana huu. Nami sasa nawasongeza mbele zako, wewe uonaye katika roho na mwenye kutazama yote na siri zote zinazofanyika katika ulimwengu huo wa roho. Ninalitukuza jina lako kwa sababu ya uaminifu wako. Unastahili wewe, unastahili wewe Bwana wa mabwana. Usipowahurumia watoto hawa, ni nani mwingine atawahurumia na wakutoka wapi? Shetani amewanyanyasa siku nyingi. Ibilisi amewakalia Baba yangu miaka mingi. Wamekuwa tu makanisani, wamezunguka, wameenda kila wanapoingia, lakini hawaponi. Wamelemewa Baba yangu na misingi na mizizi mizito ya dhambi ambayo shetani anaidumisha ndani yao siku baada ya siku. Baba yangu, funua mioyo yao ili upate kutukuzwa katika maisha yao. Angalia, hii ni tamaa ya mwili wako, na ndani yako iliwekwa ya kipepo na kudumisha dhambi hiyo ndani yako katika tamaa ya uzinzi na usherati. Imekulemea mno, na kwa njia ya pepo ambaye analala na wewe katika ndoto, huyo pepo ameweka misingi mizito ya dhambi hii ndani yako. Ni mara kwa mara hata unajaribu kuomba ukimpinga na kumkataa, lakini hii roho, huyo pepo anakuvamia vile vile na anakutenda machafu katika ndoto. Lakini wakati wa kuinuliwa kwako umefika, maana mkono wa Bwana uko juu yako sasa, na umerusha macho ya tamaa juu ya maisha ya huyu. Anapoona wanawake anawatamani, kwa sababu umeweka jicho la tamaa juu yake. Anapoona wanawake, tamaa inainuka ndani yake. Tamaa yako ambayo umeiwekelea juu ya mawazo na akili zake na kiungo chake, leo inakufa. Leo tunaioa, maana hauna uwezo, hauna mamlaka, hauna nguvu juu yake. Na saa hii hiyo tamaa ya dhambi, hiyo tamaa ya vitoa, ni nani huyo ambaye roho ya masikioni mwako inasema nawe, inakuambia na kukunong'onezeana mawazo ya kwamba umwache mke wako, umwache mume wako? Hii spiriti inazungumza na wewe mara kwa mara ikikuambia hii nyumba ondoka. Hii spiriti inakuzungumzia mabaya, maana mbele yako imekutega, mbele yako imekutega, lakini kule inakuelekeza kwa mauti, kwa mauti, kwa njia ya dhambi. Lakini ulipo sasa, kaa tulia, maana mkono wa Bwana ninauona unakuja kwako ili kukusaidia, na ile shida na ile hali unaiona katika ndoa yako inaenda kuisha siku karibuni kwa jina la Yesu, maana Mungu amekusudia kukutetea, amekusudia kukupigania. Hii roho inayokunong'onezea utoke kwa ndoa ili sasa tunaikemea, naikemea, naikemea, naikemea. Sema fire, imekamata, inahangaika, inateseka, yoyo sambaratika, nasema sambaratika, yoyo.
Hautakuja kwake tena, hautamhangaisha tena, hautamrudia tena. Chama zako tumezitambua, na hivi leo tunakuhangaisha mahali umekalia, mahali umeshikilia, tumekutambua, tumekutambua, tumekutambua. Saa yako ya kuondoka imefika. Chukua mizigo yako, chukua virago vyako. Bwana wa majeshi, ninakusihi watakase kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Takasa nafsi zao, takasa tamaa ya mwili huu, tamaa na mizizi ya tamaa ya dhambi. Siku ya leo Baba, tunaitupa shimo la giza katika jina la Yesu. Mfalme wa majeshi, sasa watawale na nguvu pepo zisione nafasi juu yao, na ni kwa jina la Yesu Baba wamefunguliwa. Patia Yesu makofi tunaporudi makao.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Gift Mkare Mlewa. Bwana asifiwe. Wakati nikitoka hapa mbele huwa nasikia kitu kinanishika kwa roho, na mi huwa shida yangu ni kifua. Nasikia kitu kinashika kwa roho, baadaye nasikia natoka nguvu zangu zinapotea, na baadaye ninaanguka na sijui kitu gani huwa inapitia mpaka naanguka chini, mpaka sijui huwa inakuwa hali gani, mpaka nasimama hapa mbele nikiwa sijijui. Bwana asifiwe.
Na hivi unasikiaje kifua?
Saa hii nasikia kifua ambao nasikia kifua kunaingia upepo ukipiga hivi. Bwana asifiwe. Hayo yote Mungu awabariki.
Unaamini Yesu amekufungua?
Naamini.
Patia Yesu makofi. Nenda kwa amani ya Bwana. Amen.
Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, kautoa uhai wake. Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, furaha, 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 furaha ya Yesu yatawala maisha yetu. Furaha ya Yesu, hiyo ndiyo nguvu yetu. Furaha ya Yesu yatawala maisha yetu. Furaha ya Yesu, hiyo ndiyo nguvu yetu. Amani, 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 amani ya Yesu yapita fahamu zetu. Amani ya Yesu yatawala maisha yetu. Amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani ya Yesu yaamua maisha yetu. Joy! The joy of the Lord. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye uwezo ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu, jina la Yesu, jina la Yesu, Jina la Yesu nitamkapo,
Ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina linaokoa ni jina la Yesu, jina linaponya ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Music. Jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina hilo, nitamkapo jina,
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo, nitamkapo
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nitamkapo,
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
nitamkapo. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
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 Mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye enzi kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe?
Na huduma yake nimeibarikia kwa jina la Yesu. Munaiacha kwa jina la Yesu. Hamna uwezo tena juu yake. Baba, nimeitakasa, nimemwongeza nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. In Jesus name. Baba, nimembariki huyu mtoto kuanzia leo. Roho za kudhulumiwa isiyo na nafasi kwenye maisha yake kuanzia leo. The power of the Holy Spirit upon her in Jesus name. Patie Yesu makofi. Simama kwa miguu yako.
Ilishika baraka nyingi, lakini zote zimepeperuka, zote zimeenda kama upepo, zote zimetoweka. Kumbe ni mapepo yaliyokalia hii mikono ili yadhulumiwe. Pepo mchafu ndani ya hiyo mikono, nimekushika mateka. Nasema sasa teketea kwa moto, chomeka. Nasema chomeka ndani ya mikono yake, chomeka. Nasema ongoa, nasema ongoa, nasema ongoa. Hauna uwezo, hiyo mikono utaachilia, mikono utaachilia, mikono utaachilia, baraka zake utaachilia, na malengo yako yote utatoka nayo. Sasa ninakung'oa, ninang'oa, namung'oa, namung'oa pepo huyo, pepo nang'oa, pepo wa umaskini, pepo wa mateso, pepo wa umaskini tunang'oa, ninang'oa, nang'oa, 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 namung'oa, nang'oa, nang'oa katika kazi yako imeisha, kazi yako imekwisha.
Imemalizika ndani yake. Hauna uwezo, hauna mamlaka ya kumtesa. Leo umekamatwa, leo umeshikwa na ngome zako. Leo tunavunja, tunazibomoa, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa katika ya huyo amekamatwa, ameshikwa mateka, anahangaika pepo, anateseka huyo, anateseka. Moto umemuongezeka, moto umemzidi kwa jina la Yesu. Ongeza moto, ongeza fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire katika na kutesa na kuhangaisha kwa jina la Yesu. Teseka, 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 na uchukue mizigo, chukua hiyo takataka yako yote yote, toa, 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 toa haraka, toa ndani yake, toa yote. Nimesema utoe, nimesema utoe. Hauna uwezo wa mamlaka wala uwezo tena. Nimekukamata, nimekukamata, nimekushika moto, nimekushika sasa kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuhangaisha, na kuhangaisha vile umemhangaisha, na wewe hangaika, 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 hangaika. Ongeza mateso, nasema hangaika, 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 hangaika. Saa yako imekwisha, surrender now. I say surrender. Sasa tunang'oa, tunamng'oa huyo, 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 tunang'oa, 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 tunang'oa katika ndilo hilo joka, hilo linang'oa, hilo linaenda, hilo linahangaika, hilo linateseka, hilo linateseka kwa moto. Nasema fire, I say fire, I say fire, fire is on you now, is on you now, is on you now. Katika chomeka, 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 teketea, hongoa, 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 teketea. Hauna mamlaka, hauna uwezo. Nguvu zako leo zimekamatwa, uwezo wako umeshikwa mateka kwa jina la Yesu. Nasema fire on you now, fire, sema fire, sema fire, sema fire, fire, fire. Ongeza moto, sema fire, sema fire, sema fire. Nguvu za mashetani tunang'oa, tunang'oa, tunaing'oa, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa katika ndio hiyo tunaing'oa. Sema fire on you, fire katika shetani. Wewe ni nani uendelee kudhulumu maisha ya watoto hawa? Malengo yako yote leo ninayashusha kuzimu, nayateremsha shimoni, nayashukisha shimo la giza katika roho ya mateso na mahangaiko ambayo umekuwa hauna amani, unateswa kila namna, kila kona uendapo ni maonevu, unaonewa na kuteswa na wanadamu, mateso ya wanadamu, mateso ya mapepo. Baba, tunakemea, nakemea, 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 tunakemea, nakemea, nakemea, nakemea katika shetani aende, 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 aende katika kuzimu ndiko walikojengewa mashetani, nasi tunawasukuma shimo la giza katika na mamlaka yenu yote nimeyateremsha shimo la giza in the mighty name of Jesus. Hauna uwezo tena, ngome zako zote naziangusha, nazisambaratisha, naziangusha kuzimu, kuzimu, kuzimu. Ingia huko, ingia kuzimu kwa jina la Yesu. Tokomea, tokomea kuzimu, ingia, ingia na umwache, mwachilie huru, mwache huru kwa jina la Yesu. Ingia, tokomea kuzimu kwa jina la Yesu. Roho ya shetani, roho ya mauti sasa naishika mateka kwa jina la Yesu. Hangaika, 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 hangaika. Nasema hangaika, naongeza mateso juu yako. Hangaika, hangaika kwa jina la Yesu. Hangaika, hangaika, naongeza mateso katika pomoka kwa jina la Yesu na uachilie maisha yake. Ingia kuzimu, tokomea, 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 tokomea. Ndio hiyo, ndio hiyo inaenda, hiyo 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 inaenda, hiyo inaenda, hiyo inaenda, sasa inaenda, sema inaenda, inaenda katika tunang'oa, tunang'oa, twang'oa, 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 tunang'oa, twang'oa, twang'oa, Tunang'oa, twaing'oa, twang'oa. Ndio hiyo, ndio hiyo, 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 inaenda, inaenda, inaenda. Tunang'oa, tunaing'oa, tunaing'oa, tunang'oa. Achilia moto, sema fire, sema fire, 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 fire. Katika kazi yako imekwisha ndani ya maisha yake. Tangu sasa hamutamtesa tena in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Baba, nimefungua maisha.
Duniani sisi sote ni wasafiri, safari yetu imejaa misukosuko, lakini Mungu wewe ndiwe tumaini langu, milima mabonde, Mungu wangu utanipigania.
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.